Kwanza la kumuumba mwanamke. Kusudi la kwanza la Mungu kumuumba mwanamke, Mungu alimuumba mwanamke ili awe msaidizi wa mumewe. Mungu alimuumba mwanamke ili awe msaidizi wa mumewe. Soma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Alafu nitaluka nitaenda kusoma mstari wa 22. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18. Luka utasoma mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wote imefika. Nitaenda kusoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu sasa, baada ya kumuumba Adam akaumba vitu vyote, lakini akaona hakuna mwanadamu ambaye atakaye vitunza vile vitu. Akasema nitamuumba mtu kwa sura na mfano wetu. Akamuumba Adam. Baada ya kumuumba Adamu, akamwangalia Adamu akasema, si vema mtu huyu awe nini? Awe peke yake, nitampatia nini? Msaidizi. Ukiendelea ukisoma pale katikati kabla ya kufika mstari wa 22, Mungu aliumba wanyama wote lakini hakuonekana wa kumsaidia nani? Adamu. Hakuonekana wa kumsaidia Adamu. Ndipo Mungu akamuumba mwanamke. Mwanamke aliumbwa kwa sababu ya kumsaidia nani? Mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwanaume una mapungufu. Na ndio maana Mungu alipokuumba akakuangalia akasema si vema mtu huyu awe nini peke yake. Maana yake una mapungufu. Mapungufu ulionayo mimi siyajui, lakini Mungu aliyekuumba anajua una mapungufu gani. Kwa hiyo acha kusema kwamba katika familia mimi ndo kichwa, kila kitu mimi ndo kichwa. Kama wewe ndo kichwa, mimi ndo shingo. Bwana Yesu asifiwe. Umeniona mimi hapa niliposimama, hiki si ndo kichwa hiki? Hiki kichwa nataka kugeuka sasa niangalie kule. Nataka niangalie kule kwenye zile speaker kule. Kwa hiyo nikitaka kuangalia kwenye zile speaker nageuka namna hii. Umeniona eh? Umeiona hii shingo hii? Kwa hiyo hiki ni kichwa, hii ni shingo. Huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanaume hauwezi kufanya lolote pasipo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kugeuka pasipo mwanamke, kwa sababu kugeuka kwa kichwa, shingo imesaidia. Kwa hiyo kama unasema ni kichwa, mimi ni shingo. Mafanikio yako wewe, mimi nimechangia. Kuendelea kwako wewe, mimi nimechangia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe aliona kabisa kwamba si vema huyu mwanaume awe peke yake, nitamletea msaidizi. Mimi ninapokuja nakuja kama msaidizi. Mwanamke anapokuja kwako anakuja kama msaidizi. Kwa sababu kuna mambo Mungu mwenyewe anaona kabisa hautayaweza ukiwa peke yako. Lazima akupatie nini? Msaidizi. Na msaidizi anayekuja ndiyo mwanamke sasa ambaye Mungu amekusudia uwe naye katika maisha yako. Huyo utakayekuwa naye katika maisha yako ndiye atakayekusaidia katika yale mambo unayofanya nini, unayoshindwa. Na ili mwanamke akusaidie vizuri, uone msaada wake unafaa, mtafute yule mwanamke mwenye hekima ya Mungu ndani. Ile hekima ya Mungu ndani itamsaidia yule mwanamke kukusaidia wewe hata unapopita kwenye mapito magumu, unapopitia changamoto, unakuja kwa mke wako kwamba bwana, ninapitia hivi na hivi. Mwanamke basi aonyeshe ushirikiano. Sio mwanamke anajua kuomba hela tu ya viatu, mwanamke anajua kuomba tu madela. We, huyo hakufai. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yule mwenye akili, mwanamke mwenye ufahamu, mwanamke mwenye akili ya kimungu, hekima ya kimungu ndani yake, anapokuja mume wake amekwama, anatoa msaada. Msaada unaotoa ni msaada wa maombi. Wewe utabaki unamuombea mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mume wangu alikuwa safarini. Baada ya kuwa kule safarini, gari yake ikapata ajali. Ilipopata ajali, yule bosi wake akasema, sasa ukirudi hii kazi haunayo tena. Kwa hiyo yeye vuguvugu linaendelea kule, yeye haniambii. Mimi nikiwa hapa ibadani, Mungu ameniambia kwamba mpigie mume wako simu, kuna jambo linaendelea kule. Nikarudi nikanunua vocha, nikampigia simu. Nikamwambia, mbona mimi nashuhudiwa kama kuna jambo linatokea? Kasema kweli. Bosi wangu aliposikia kwamba gari yake imepata ajali, nchini yake ilinoki. Kwa hiyo akasema hakika ukirudi hapa kazi hauna. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sawa. Nikasubiri mpaka amefika, kwa sababu alipofika Kwa hiyo hakuonana na bosi. Bosi alisema nikionana na wewe tu hiyo kazi hauna. Kwa hiyo kakaa siku mbili, siku ile ya tatu sasa ndo anaenda kukutana na nani? Na yule bosi. Sasa mimi niko sebuleni pale naona amekaa ameinamia chini anawaza kweli, yani anawaza. Halafu Mungu akanongoneza kitu, anaogopa huyo. Nikamwambia hey, vipi? Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia naogopa. Nikamwambia unaogopa nini? Kasema naogopa kwa sababu leo ndio siku ya kukutana nini na bosi. Nikamwambia nyanyuka. Akanyanyuka. Alafu mimi nikasimama hapa mbele, yeye akasimama hapa nyuma. Nikamwambia hapa natangulia mimi mazima mpaka kwa bosi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni hapo unaponiona niko mbele hapa. Hapa ndo safari mazima kwa bosi wako. Yeye yuko nyuma akakaa chini. Yaani unaita masiala, huyo bosi unamjua humjui? Nikamwambia bosi ni mmoja tu hapa. Ni Mungu mwenyewe wa mbinguni aliyesafiri mbinguni. Kwa hiyo akakaa pale, yani alijua kama masiala, ujue mambo ya rohoni hivi hivi unazungumza kama utani utani, lakini ni kweli anatendeka. Yeye anatoka tu nje, mimi nikapiga goti hapa. Nikasema ni hapa nilipo nimeshakufikia wewe bosi, jina lako sijui nani unajua mwenyewe. Naamuru yote ambayo uliyakusudia, maneno yote ninayafuta kwa jina la Yesu. Niliomba. Yaani yeye bado yuko njiani, mimi nimeshafika kule kabisa. Niliomba kweli. Halafu nikamwambia kabisa kipindi anaondoka, ukifika huko kwenye unijulishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaenda huko ikafika saa 4 akanipigia simu, mke wangu yameisha. Nikamwambia sio leo, tangu miaka 2000 iliyopita. Nikamwambia hayo hayajaisha leo, yaliisha miaka 2000 iliyopita. Nilikuwa nashindwa kusimama kwenye nafasi yangu, nilikuwa nje. Sasa hivi nipo ndani. Shetani naomba utaisoma hata kama haijaandikwa. Yaani hivi unaona hapa, hapa unapaona? Hapa kuna namba. Lakini pigo ambalo shetani nitampa, hii namba hapa ataisoma. Hata kama haijaandikwa namba ataisoma. Ujue ukiokoka inabidi uwe mbabe. Yaani mambo yasiyowezekana yanawezekana kibabe. Wewe umeokoka hapo unakuwa mnyonge mnyonge tu, unakuwa muda kulialia. Mimi nikamwambia kabisa shetani sasa hivi silii. Yaani hapa silii, kilio kimepita. Hapa ni kuomba tu. Yaani hapa ni maombi kwenda mbele. Wewe unavumilia, unapita kwenye majaribu, hapo unasema navumilia tu, pengine atabadilika. Atabadilika, hawezi kubadilika pasipo maombi. Kama kubadilika angebadilika mume wangu mimi. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anasema kabisa kwamba niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Tena ombeni bila kukoma. Kwa hiyo nilipokutana na Yesu akaniambia rudi ndani, akaanza kunitembeza kwenye mifungo, maombi, mikesha. Kipigo mbona kiliisha? Kipigo kiliisha. Akaanza kuniambia siku hizi mkono wangu mbona mzito, nikinyanyua mimi siwezi kabisa hata kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu ni nini? Ni maombi. Mwanamke ambaye uko hapa, siri ya mafanikio yako ni maombi. Silaha ya ushindi ni maombi. Hakuna silaha nyingine ya ushindi tofauti na hiyo. Maombi ndiyo silaha ya ushindi itakayokuwezesha wewe mwanamke kuvuka hapo ambapo ulipo. Inakuwezesha wewe mwanamke kutoka hapo ambapo wewe ulipo. Lazima uombe. Nimeomba na ndio ujue kabisa kwamba kusudi la Mungu sio mwanadamu aje ateseke. Kusudi la Mungu mwanamke kuingia kwenye ndoa. Yaani Mungu aliruhusu hii ndoa iwe paradiso, sio ndoa iwe kuvumiliana. Ndoa hatuvumiliani, ndoa inabidi tuione nini? Paradiso. Unapoona kabisa mambo yanaenda vibaya, omba. Katika kuvumilia kwako, uvumilie kwamba nimeomba, nina subira, ninamsubiri Mungu atafanya nini? Atafanya. Ninasubiri Mungu atafanya nini? Atatenda. Ndio subira yako inapotakiwa wewe uwe. Ndio uvumilivu ambao Mungu anaosema kwamba uwe nini? Uwe mvumilivu. Uvumilie, usubiri majibu kutoka kwa nani? Na atakujibu tu. Unapoomba unaamini kwamba Mungu amekusikia na kujibu, lazima akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke umepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Tumia hayo mamlaka uliyopewa. Funga kabisa. Ukiona mwanaume anagubugubu, chukua ufunguo, funga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka unayo, funguo unazo, unakwama wapi? Eti wewe unakwama wapi? Unakwama wapi? Unateseka, unalia. Usilie, ukilia shetani mwenyewe anakucheka. Muda uliopo sio muda wa kulia. Huu ni muda wa kuomba. Huu ni muda wa kusugua goti kwa Bwana. Lazima tuombe, kanuni ni lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima tuombe, lazima tutembee kwenye kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwenye kusudi la pili. Kusudi la kwanza naachilia andiko moja moja tu linatosha kwa ajili ya muda. Kusudi la pili la Mungu kumuumba mwanamke. Mungu alimuumba mwanamke awe mlinzi katika familia yake. Mungu alimuumba mwanamke awe mlinzi katika familia yake. Fungua kitabu kile cha Methali 14:1. Methali 14:1. Kusudi la pili, Mungu alimuumba mwanamke awe mlinzi katika familia yake ni Mithali 14 mstari ule wa kwanza. Naamini wote mmeshafika, nitaenda kusoma kwa jina la Yesu. Mstari ule wa kwanza 14:1. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanamke aliye na hekima. Hekima inayoongelewa hapa ni hekima ya kimungu, sio hekima ya ulimwengu huu. Sio hekima ya wanadamu hii. Kwa sababu wako wanadamu wenye hekima ya kidunia, lakini wanazibomoa nyumba zao wenyewe, hawawezi wakasimama kuilinda familia yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyumba inalindwa na mwanamke mwenye hekima. Sasa huyu mwanamke mwenye hekima anailindaje nyumba yako? Anailinda nyumba yake anaposimama kwenye maombi. Ujue uharibifu wote unatokea rohoni. Uharibifu wote katika nyumba, uharibifu wote katika familia unaanzia kwanza wapi? Rohoni. Sasa kule rohoni kule inabidi apatikane mwanamke mwenye hekima ya Mungu, anayekaa rohoni, anayedumu kwenye kuomba, ili ayaone makusudi ya shetani ni yapi katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Anapogundua kwamba kusudi la shetani ni kuisambaratisha hii nyumba yangu, mwanamke asimame kwenye nafasi yake, asimame kwenye kusudi lake, asimame kama mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanamke, wewe ni mlinzi. Tambua kabisa Mungu amekuumba kusudi kwamba uje uwe mlinzi. Hata mume wako pia unamlinda. Mungu mwenyewe amesema kabisa naye mwanamke atamlinda mume wake kwa nini? Kwa maombi. Hata wanaume wanalindwa, wanalindwa kwa maombi. Hatuwalindi kwa chochote, wanalindwa kwa nini? Kwa maombi. Anapotoka hapa anaenda sehemu, wewe omba, muombee. Bwana Yesu asifiwe. Muombee kwa sababu yeye ndiye mtafutaji, ndiye anayetafuta. Kwa hiyo omba, Nimechoka, yani nilikuwa nimechoka kweli, nataka kulala. Mungu akaniambia muda huu ingia kwanza kwenye maombi. Nikaingia kwenye maombi, maombi ambayo niliingia nilielekezwa kwamba achilia ulinzi. Yaani mipaka hii nyumba yako yote achilia ulinzi, na hii mipaka yako yote achilia ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini niombe? Kwa nini nilinde? Kwa sababu Mungu mwenyewe anajua nini kilichopo hapo. Mungu mwenyewe anajua nini tabia za pale ambapo nimeenda. Kwa hiyo lazima nisimame kwenye ulinzi. Nikaomba, nikaachilia ulinzi. Wakaniambia huku ulikohamia kuna vibaka, kuna nini? Nikasema hao vibaka wataiba sehemu nyingine, lakini kwangu hawataweza kuiba. Kwa sababu ya ulinzi ambao nilioachilia, najua mimi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaomba, nikaachilia ule ulinzi kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Baada ya hapo nikaendelea kuja ibadani, mume wangu akiwa hayupo. Aliporudi akashangaa, siku ya pili narudi saa 3, siku ya kwanza nikarudi saa 2. Akaniambia hivi, wewe una nini hasa kinachokufanya unakaa mpaka saa 2? Hii nyumba iko peke yake huko. Unaiachaje hii nyumba? Nikamwambia hii nyumba ina ulinzi mkali. Yaani nyumba mtu hawezi kuiba. Hawezi kuiba kwa sababu niliingia kwenye maombi nikamwambia Mungu, hii nyumba naachilia ulinzi. Yaani zikija roho zozote, hata wakija vibaka, wewe Mungu unajua wakija hii nyumba waione bahari, waone msitu, waone matuta, waone watakachokiona, wasiione hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana Mungu hawezi akakutoa akakwambia, yani kwa mfano mimi Mungu si amenipa ile nyumba, Mungu amenipa. Sasa Mungu amenipa ile nyumba, halafu nijitenge na ibada. Hapana, sio kweli. Mungu anajua kabisa kule ulikohamia ni mbali, lakini kuniabudu lazima utaniabudu. Na kanisani kwenda lazima utafanya nini? Lazima utaenda. Sababu ya kusema mimi nakaa mbali ndio maana siji ibadani, sio kusudi la Mungu hilo. Wewe ukiona hivyo ujichunguze. Yaani wewe ukiona hivyo upo mbali, unasema niko mbali, siwezi kuja kanisa. Labda uwe hapa, sijui na Tandale, sijui na wapi, lakini Kigamboni hii hapo unasema niko mbali siendi ibadani. Jichunguze. Inawezekana ni njia mojawapo ya shetani kukutoa wewe kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kabisa hapa kuna ulinzi mkali. Yaani hapa haibi mtu, havunji mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli ndivyo ilivyo. Ninakaa muda mwingine mpaka saa 3 hapa, lakini nikifika nakuta salama salimini. Kwa sababu ya nini? Ya ulinzi ambao nimefanya nini? Niliuachilia, nilisimama kama mwanamke. Wanawake ni walinzi, tunalinda rohoni sio mwilini. Ila wale wababe wakija, akija kwa mfano nataka tupigane, ndio anamwambia Baba Johnson, hii nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anamwambia sasa Baba Johnson, hii ndio nafasi yako, pigana na huyo. Mimi napigana huku rohoni. Huku rohoni ni sehemu yangu. Huku usiwawezi, mbavu sina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jua kabisa kwamba wewe mwanamke ni nani? Ni mlinzi katika familia. Hata watoto pia inabidi uwalinde. Wanapoamka wanaenda shuleni, wanaenda na kurudi, lazima usimame uombee uzao wako. Lazima usimame uombee watoto wako. Lazima usimame umuombe na mume wako, uombe na kazi ya mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia mafanikio yote mnayofanikiwa ni kwa sababu mwanaume anatoka anatafuta. Kama anatoka anatafuta, pengine anakurupuka tu, anasahau hata kuomba. Lakini mwanamke usisahau jukumu lako hata siku moja. Kwa sababu ukisahau tu tayari shetani ameshakupiga bao. Alafu hilo ni kosa la jinai kabisa. Shetani mwenyewe anasema kabisa hili ni kosa la jinai, umesahau kufanya nini? Kuomba. Na unaposimama kwenye nafasi yako, lazima Mungu akujulishe, lazima Mungu akwambie. Ukisimama katika hiyo nafasi ya kumwombea mume wako mara kwa mara, Mungu atakwambia kwamba omba kwa muda huu, omba kuna nini kinataka kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nyumbani, Mungu akaniambia nataka uombe, ila kaombe kanisani. Kaombe kanisani kwa sababu kuna vita kali sana inainuka. Na hiyo vita inayoinuka inakutafuta wewe, na isipokupata wewe inampata mume wako. Kwa hiyo nikaja hapa nikaomba. Nilipoingia kwenye maombi nikaona kabisa zile roho zipo kule, yani kwa mume wangu kule safarini, zinataka kutega mitego afanye nini? Aanguke. Nikamwambia shetani, wewe unijui. Naona unanitazamaga kwenye saiti mila, leo utaisoma namba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ujue shetani, yani hasira ile, yani nilimkunja namna hii, roho nilimkunja, afu nikamkalisha hapa. Nikamwambia shetani, unaniona hunioni? Hivi unanijua unanisikia? Halafu nikamwambia unataka kusababisha ajali. Ule mjengo kule unauona? Una mabati ule, una TV ule, hauna kila kitu. Sasa tahadhari kabla ya hatari. Ukifanya lolote kwa mume wangu, pigo nitakalokupa wewe, hutakuja kunisahau katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ni pigo nitakalokupa wewe, hutakuja kulisahau jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame uombe, umtetee mume wako, anahitaji utetezi. Ndio.
Ni utukufu kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo ukisimama kwenye nafasi yako wewe mwanamke, Mungu atakutumia tena vizuri tu. Yaani wewe hakuna kitakachokuwa kinakupita rohoni. Lazima utakuwa na macho ya ndani na macho ya rohoni. Na ukiona vya rohoni, aisee, shetani mwenyewe anakuwa anaishia kule mbali. Kwa sababu akipanga tu mipango yako wewe huko unaona. Na unapoona suluhisho ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tunampinga shetani kwa nini? Kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye kusudi la tatu la Mungu kumuumba mwanamke. Mungu alimuumba mwanamke awe mlezi wa watoto wake katika familia. Nitaenda tu haraka haraka, nitamaliza sasa hivi. Muda naona umeenda. Mungu alimuumba mwanamke awe mlezi wa watoto wake katika familia. Mungu alimuumba mwanamke awe mlezi wa watoto wake katika familia. Anayewalea watoto ni mwanamke. Anayewafundisha watoto ni mwanamke. Na Mungu ameweka hii kwa wanawake kwa sababu mwanamke ndio anayekaa muda mrefu na nani? Na mtoto. Kwa hiyo lazima mwanamke usimame umlee mtoto wako. Na Mungu anasema umlee mtoto wako katika njia ifanye nini? Impasayo, hata iache hata atakapokuwa nini? Mzee. Na ndio maana Mungu anasema kabisa mtoto mwenye hekima ni furaha ya nani? Ya baba yake. Bali mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa nini uwe ni mzigo wako? Ni mzigo wako kwa sababu wewe hiyo nguvu ya kulea, kufundisha watoto, Mungu ameiweka ndani yako wewe mwanamke. Kwa hiyo chochote kile mtoto ambacho atakuwa na tabia mbaya ni mzigo wako wewe mwanamke. Inaonekana haujasimama katika malezi yako. Haujamlea mtoto kama vile inavyompasa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mithali. Mithali 29 mstari ule wa 15. Mithali sura ya 29 mstari wa 15. Mithali sura ya 29 mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu. Fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Bwana Yesu asifiwe. Kumpiga mtoto kama amekosea sio dhambi. Kumwadhibu mtoto kama amekosea wewe mwanamke sio dhambi. Hiyo ni halali kabisa na Mungu mwenyewe ameruhusu. Maana hata ukiangalia hata sisi tuliookoka tukimkosea Mungu, Mungu anaturudi kwa fimbo. Kwa nini anaturudi kwa fimbo? Anaturudi kwa fimbo kwa sababu sisi ni watoto wake. Tunapokosea lazima aturudie kwa fimbo ili turudi kwenye mstari ambao Mungu anafanya nini? Anautaka. Ili tufanye yale ambayo mapenzi Mungu amefanya nini? Ameyakusudia. Kwa hiyo fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha nani? Mama yake. Ni lazima kumwadhibu mtoto kama amekosea. Usimwangalie wala usijifanye unampenda sana mwanao ukaacha kumwadhibu. Utajibu siku ya mwisho. Katika kumwadhibu mtoto kuna fimbo ni halali, ila angalia ile fimbo ambayo unamwadhibia mtoto ni fimbo gani? Maana wako wamama wapuuzi, anamchoma mtoto na maji ya moto eti kisa kakosea. Huo ni ukatili. Umwadhibu mtoto lakini usimfanyie ukatili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mitandaoni mtoto kakosea anachoma na maji ya moto. Mtoto kakosea anachukua kisu, sijui anafinywa na kisu. Hilo sio kusudi la Mungu. Mungu hajasema umwadhibu mtoto kwa staili hiyo. Na ukiwa na Roho Mtakatifu, ndio maana ni lazima sana uwe na Roho Mtakatifu wewe mwanamke, kwa sababu majukumu mengi wewe unayo. Katika kumlea mtoto, katika kumwadhibu mtoto, yeye Mungu mwenyewe atakwambia muadhibu kwa hapo ulipomwadhibu panatosha. Kwa hii fimbo ambayo unaibeba kwenda kumwadhibia mtoto, hii ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuongoza hapo. Hautafanya kinyume na Mungu. Hautamwadhibu mtoto ukapitiliza, yani mpaka unafanya ukatili. Maana wako wazazi wengine ni wakatili kweli. Mpaka unajiuliza huyu mtoto, huyu mama kazaa yeye au mtu tu kampa. Lakini ukiuliza ni kweli amezaa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukatili. Fimbo na maonyo hutia hekima. Mungu mwenyewe ukiwa na Roho Mtakatifu atakuongoza. Na hata kama kumpiga mtoto Yaani hapo ukiwa na Roho Mtakatifu una kiwango, hapo unacheza kwenye mzani. Yaani huzidi hupungui, unacheza katikati. Bwana Yesu asifiwe. Utayafanya yote kwa kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Watoto wanalelewa na mama, watoto wanafundishwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata baba anapokuja anakuta mtoto ana tabia mbaya, anamwambia umemwona mwanao? Anakuambia wewe umemwona mwanao. Yaani yule mtoto ambaye hana hekima, ambaye ana mapungufu ndio mwanao. Ila yule ambaye ana hekima, ambaye anamfurahisha baba yake ndo nani? Ndio mwanae yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ndio unayelea. Mimi mwanangu yule alikaa muda mrefu sana hajui kusoma. Yule Januzani. Kwa hiyo katoka kijijini kule hajui kusoma na kasoma chekechea miaka hiyo miwili. Ulikuwa ugomvi ndani. Umemwona mwanao, humfundishi. Umemwona mwanao, humfundishi. Nikasema hapana, huyu sio mwanangu, ni mtoto. Akasema sio mtoto wetu, huyo ni mwanao. Mimi wa kwangu Johnson ambaye anajua sana kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kachagua mtoto ambaye anajua kusoma ndo wa kwake. Huyu ambaye hajui kusoma ndo nani? Ndo wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia kwenye maombi nikasema pengine hii sio hali ya kawaida. Kwa sababu uwaga na kichwa analia kichwa kinauma kweli. Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi nikaomba. Sasa hivi yani anabukua kweli kweli. Yaani jamani anasoma. Yaani juzi kanishikia Biblia anasoma kweli. Hapo alipokuja babake anasema huyu ndo mwanangu sasa. Huyu ndo mwanangu sasa. Sasa hivi kabaki la Ivani huyo kwako ambaye hajui kusoma. Nikasema kwa hiyo mimi nawafundisha wakijua wa kwako, wasipojua ni wa kwangu. Lakini najua Mungu ameweka hii kitu ndani yangu, lazima nisimame kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Najua kabisa huyu anafurahi, lakini naamini huu mzigo ni Mungu ameuachilia ndani ya mwanamke. Kwa hiyo nikasimama nikaomba. Sasa hivi anajua kusoma, mitihani anapata 100 kwa 100 ambaye alikuwa hajui. Yaani mpaka mimi mwenyewe nashangaa, yaani ni anajua nasema hizi akili zilikuwa zimefichwa wapi? Kwa hiyo mzazi, usibaki unamlaumu mtoto wako eti hajui kusoma, amesoma miaka mingapi? Zama kwenye maombi. Yaani ukigundua hivyo, ujue kabisa shetani amezama. Ukigundua amezama, zama naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa hivyo shetani mwenyewe hasubutu. Kwa sababu akizama tu unajua umezama wewe jamaa na kupandia huko. Usisubiri utoke. Hapa hatuwasubiri walio juu washuke chini, tunawapandia kule kule waliko. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima upande. Yaani mwanamke lazima usimame kwa ujasiri katika familia yako, katika Tanzania, katika hapo ambapo Mungu amekuweka. Simama kwa ujasiri ili ulitimize kusudi la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe amesema kabisa, ninaweka uadui kati yako wewe nyoka na uzao wa mwanamke. Lakini uzao wa mwanamke utasimama, utakuponda nini? Kisigino, si ndio? Namwambia shetani, kisigino chako ni halali yangu. Kichwa chako shetani ni nini? Ni halali yako. Ukiingia kwenye maombi, ukigundua shetani kaingia, mwambie shetani, sitafuti mgongo, sitafuti mkia, natafuta kichwa. Tunatafuta vichwa mahala vilipo. Kichwa cha shetani mahala kilipo ni halali yako. Kwa sababu hiyo shetani, hiyo ni Mungu ameachilia mwenyewe, amesema kabisa uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Kwa hiyo shetani, kabla hujanikanyaga kwenye kisigino, natafuta kichwa chako mahala kilipo. Neno la Bwana ni nyundo ivunjayo nini? Mawe. Mwambie shetani, leo sivunji mawe, navunja kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa ujasiri. Unaposimama kwa ujasiri, shetani mwenyewe anakuogopa. Anajua kabisa, huyu amekuwaje. Unajitambua, umesimama kwenye nafasi yako. Hutaki mchezo, hutaki masiara. Kama shetani mwenyewe anapokuja anaingia kwenye familia yako, hana masiara yule, anakuangamiza kweli. Acha kumwonea huruma. Acha kumwonea huruma. Unapopata nafasi kama hiyo, itumie vizuri. Tena mwambie Mungu akupe silaha. Samsoni alipewa taya ndio ikawa silaha yake. Mwambie Mungu, nipe silaha yangu na mimi siku hii ya leo. Mkanyage shetani kisawasawa, mpige shetani kisawasawa mpaka mwenyewe atambue. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuingia kwenye andiko la mwisho. Andiko la mwisho tutaingia kwenye maombi. Mungu alimuumba mwanamke awe mwombolezaji. Kusudi la nne. Kusudi la nne na la mwisho. Kusudi la nne na andiko langu la mwisho, tutaingia kwenye maombi. Mungu alimuumba mwanamke awe mwombolezaji. Ndio kusudi la Mungu, alimuumba mwanamke aomboleze kwa ajili ya taifa, aomboleze kwa ajili ya kanisa, aomboleze kwa ajili ya familia yake. Mwanamke ni mwombolezaji, mwanamke ni mwombaji. Mwanamke sio msemaji tu wa maneno. Mwanamke Wayahudi walitaka kuuawa, aliyesimama kwenye hiyo nafasi akatangaza mfungo ni nani? Ni Esther. Alisimama akasema anatangaza mfungo, Wayahudi wote wafunge na mimi nitafunga na vijakazi wangu tutafunga. Wanafunga, anatangaza mfungo, anaingia kwenye maombi, anaomboleza kwa ajili ya taifa lake la Wayahudi ili wasiangamie. Kwa sababu yalikusudiwa mabaya kwa ajili ya Wayahudi wote, walitangaziwa kuuawa. Esther akasema hapana, pamoja na umalikia nilionao, pamoja na hadhi nilionayo, sitajali ndani nina friji nimejaa soda, sitajali ndani na nyama choma, nitaingia kwenye mfungo. Aliingia kwenye mfungo wa siku 3 kavu, mtu asile wala kufanya nini, wala kunywa. Anaingia kwenye maombolezo, anaomboleza kwa ajili ya taifa la nini? La Wayahudi. Mwanamke ni mwombolezaji. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uomboleze, lazima uombe, uomboleze. Hiyo nguvu ya kuomboleza Mungu ameiweka ndani yako. Hata ukiangalia huyu Hana na Eli, aliyedumu kwenye maombi kwa ajili ya kumpata mtoto Samueli alikuwa ni Hana. Eli kwanza aliridhika. Alimwambia kabisa Hana, mimi si bora kwako kuliko watoto mimi. Aliridhika. Hana akasema hapana, mimi sikubali, lazima niombe. Samueli alipatikana kwa maombi, na kwa maombi ya nani? Ya Hana. Hana ndo aliomba mpaka Samueli akapatikana. Mungu awabariki sana wamama ambao mko hapa, ambao mlikuja hamna watoto, mkadumu kwenye maombi mpaka mmepakata. Ndio kusudi la Mungu hilo kwa. Pengine mume wako hata hajui kwamba unaomba, hajui kwamba unafunga kwa ajili gani, hajui kwamba kwa nini unaenda kanisani, lakini moyo wako unapondeka, unabubujika kwa Bwana. Unakuja hapa unajiachilia kama Hana alivyojiachilia kule Shilo. Elikana anasema utalewa mpaka lini wewe mwanamke? Mwanamke akasema hapana, sijalewa ila nina uchungu ndani yangu. Lazima uwe na uchungu. Unapoona mambo hayaendi katika familia yako, uwe na uchungu, simama kwenye nafasi ya maombolezo. Biblia inasema Hana haijasikiwa sauti yake, ila midomo yake tu ilionekana kama inacheza. Yaani Mungu, ukinipa huyu mtoto nitakutolea mimi, nitakutolea mimi, mtoto atakutumikia. Elikana akamwangalia akasema huyu mwanamke amelewa. Lakini wakati huo hajalewa, anaomboleza kwa ajili ya haja ya moyo wake alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanapatikana kwa maombi. Si unamwona Samueli alivyopatikana kwa maombi, halafu ni mtumishi wa Mungu. Kachelewa kuja, lakini kumbe alibeba kusudi la Mungu ndani. Na ndivyo shetani anavyopiga vita, anazuia kwa sababu anajua ukizaa utazaa mitume, utazaa wainjilisti. Ujue kuna uwezekano wa mwanamke kuzaa bila mwanaume, lakini hakuna uwezekano wa mwanaume kuzaa bila mwanamke. Ndiyo, hapana? Mwanamke anaweza kabisa kuzaa bila mwanaume, naweza kabisa nikazaa. Kwani Mariamu alifanyeje? Mariamu hajalala na mwanaume, alipokea mimba kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata mimi, hata mwanaume asipokuja, Mungu kama ameachilia mimi nizae mwinjilisti, nitazaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana shetani anasema naenda kufanya vita na uzao wa mwanamke, kwa sababu anajua huyu mwanamke kama yule tu Mariamu yule alizaa bila mwanaume, lazima nisimame upande wa mwanamke, kwa sababu anaweza akazaa bila nini? Bila mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano huo. Kwa hiyo lazima uwe muombolezaji, lazima uomboleze. Huyu Esther alitangaza maombolezo kwa ajili ya nini? Ya taifa lake, kwa ajili ya Wayahudi. Na kwa maombi ya Esther, Wayahudi wote walifanya nini? Walipata kupona. Ule mti ambao Hamani alikuwa amemtengenezea Mordekai, akaenda akatundikwa yeye. Shimo utakalolichimba watatumbukia wao wenyewe, ila kwa maombi yako wewe mwanamke. Walioyakusudia mabaya yote ya kupata kwenye familia yako hayatakupata, yatarudia wao maradufu kwa maombi yako wewe mwanamke. Usinyamaze tu eti mwanamke umenyamaza huombi. Shetani anakuja, anaingia, anakukuta mwanamke umelala, upo fofofo kama utafikiri mlevi. Mwanaume anakoroma, mwanamke anakoroma. Yaani unakuta huko ndani wanapokezana tu. Shetani akija anasema kabisa halali yangu. Yaani Koroma, kwa sababu hata sauti zao ni za kukoroma. Mwanaume anaongea kawaida tu, lakini utasikia wewe Mama Johnson njoo. Kwani ndio sauti zao. Kwa hiyo hata akilala akikoroma, wewe usihangaike naye. Wewe tu tumia sauti yako, ambie Mungu asante na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane namna hii. Kukoroma, acha akorome yeye, kwa sababu Mungu ameachilia hiyo sauti ya kukoroma ndani yake. Acha akorome. Wewe kipindi anakoroma, piga goti, sugua goti, omba kwa Mungu. Huyo anakoroma, pengine kuna jambo baya inataka kumpata yeye, anakoroma hajui chochote. Simama kwenye nafasi yako muombee. Simama kwenye nafasi yako, kesha na kuomba. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kesheni kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kwa ajili ya familia. Naenda kumalizia hili andiko. Andiko hili, Mungu alimuumba mwanamke awe mwombolezaji. Fungua kitabu cha Yeremia 9:17, andiko langu la mwisho. Yeremia 9:17. Mungu alimuumba mwanamke awe mwombolezaji. Yeremia 9:17, nitasoma kwa jina la Yesu, naamini wote imefika. Nitasoma mstari wa 17. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezaji ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Bwana Yesu asifiwe. Wenye ustadi wa kuomboleza. Anawaambia wana wa Israeli, fikirini ninyi wenyewe mkawaite wanawake waombolezaji. Hawa Mungu anasema wawaite wanawake waombolezaji ni kwa sababu wana wa Israeli walifanya uasi, walimkosea Bwana. Kwa hiyo Mungu alikusudia kufanya mabaya. Anawaambia mkawaite wanawake waombolezaji. Faida ya kuomboleza, unapoomboleza kwa ajili ya taifa, hata kama taifa limetenda dhambi, Mungu anataka kuliadhibu kwa maombolezo yako wewe, Mungu atagaili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atagaili. Lazima usimame uomboleze. Anasema mkawaite wanawake waombolezaji, wanawake wenye ustadi. Ustadi wa kuomboleza Mungu ameweka ndani ya wanawake. Wewe kaa na mwanamke hapa anayeomboleza analia muda wote. Hata kama hujui kulia utalia tu. Hata kama hutaki kulia utalia tu. Anaomboleza, ana hiyo kalama ya kuomboleza ndani yake. Na Mungu anasema mkawaite wanawake waombolezaji. Mungu mwenyewe amewapa kibali wanawake wanapoomboleza kwa ajili ya jambo fulani, Mungu anagaili. Ameachilia kibali wanapokaa wanaomba kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya familia, Mungu anagaili. Na ndio maana anasema mkawaite wanawake waombolezaji. Hasemi mkawaite wanaume waombolezaji, anasema wanawake waombolezaji. Wanawake waombolezaji mpo ndani ya Shilo? Pungeni mikono kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko langu la mwisho tuliojifunza yanatosha. Naomba uyashike.